Habari, karibu tena katika mwendelezo wa video zetu. Leo ni au hii ni sehemu ya pili, tunaenda kuangalia jinsi gani ya kuingiza taarifa za wanachama katika mfumo wetu. Moja kwa moja utaenda kwenye sheet na ni kwenye hii button inayoitwa main data sheet, ambayo inakuelekeza kubofya kuingiza taarifa au kuingiza data. Kwa utabofya hapa. Sasa hapa nitaenda kuelezea huku hapa kama mwanzo. Kwa mfano, utakiki labda serial number, labda utachagua labda namba 1, utamtafuta mwanachama kwa kodi namba zake tulishaona kule. Kwa mfano labda kodi namba A87, atajionyesha kabisa labda ni Onesimo Sanjo. Baadaye utaandika ni jinsia, kwa utaandika utachagua labda hapo mwezi ameingiza labda mwezi wa tano, utaweka labda mwezi wa tano. Hapa amenunua hisa ngapi? Labda tuseme kama amenunua hisa 95. Basi baada ya kuweka tu hisa itajionyesha hapa kwamba mara 1000 ambayo ndo thamani ya hisa moja itajionyesha ni 95,000. Kiingilio labda huyu amelipa kiingilio, utachagua labda kama ni shilingi 10,000. Ada ya mwezi kama hakuna kiingilio basi mnaweza kufuta tu kapaacha wazi. Basi kama hapa ni ada ya mwezi, labda mwezi wa tano umelipa ada labda kwa shilingi 5,000, basi utaweza kuichagua tu kabisa hapa, imeshaandaliwa automatic. Na kama ni zaidi ya 5,000 utaona kuna miamala mingi hapa, kwa hiyo itakizi kulingana na mpango wa kikundi chenu. Hapa ni mkopo. Kwa taarifa za mikopo tutakuja tuone baadaye jinsi gani ya kuweza kuingiza taarifa za mikopo na jinsi gani ya kuweza kushughulikia. Kwa mtu mwingine pia unaweza ukaenda labda mtu mwingine ukaingiza taarifa zake, labda namba 2, labda tuchague huyu ni A89 Asha Dunia, huyu ni wa kike, kwa utasema ni K, alafu labda mwezi huo huo wa tano utasema ni mwezi wa tano, alafu labda kaingiza yeye kununua hisa 60, na labda hajalipa kiingilio kwa sababu labda alishalipa au ni mwanachama mwanzilishi, basi hapa kiingilio labda ada ya mwezi labda kalipa. Basi utaweza kuingia kwa namna hiyo, ni rahisi kabisa bila kusumbuka kabisa. Asante kwa video hii, nitakuletea pati inayofuata, tuseme ni video ya pili, part B, kuonyesha jinsi gani ya kuingiza mikopo kwa wanachama. Asante sana.